My name is Rahab Kamau. I'm one of the members of the Azimio. Now, the other thing I wanted to add on that is if all of us, we are obeying the rule of law. At one point, we saw the Speaker of the National Assembly talk about the appointees, the CASs and all that. And he wrote to the president and told him that we cannot do this because it is not constitutional. Then, if you are telling us to obey the rule of law, and you yourself, you're not obeying the rule of law, what are you telling us? Because why do you have to do it early in the morning without the consultation if you're working as one government? Mama mboga hapa chini anauliza, where are we? Because we were told when nikishukisha Bible, the first person to appoint to bring to the State House atakuwa mama mboga. Kama ni mtu wa boda boda, saa hii wanalia. They are all crying. They are saying, now, what promise were we given? Why can't we live our word? Because we are promising too much and we are not doing it. So this government, we want to tell them kindly, can you listen first before you speak out? Kuongelesha mwananchi, umwelezee vizuri, wacha kumdanganya, mwambie ukweli. Kama ni watu wa media, niongeze kama vile vinara wangu wamesema, machairman wangu wamesema, watu wa media, when you tell them that they are all in Azimio, what are you telling us? What do you want us to hear from you? Do you want them to stop working? Do you want them not to even go ask for jobs and elsewhere because they are from one side? This government should be shared and it should be for all of us. Thank you.
Sioni vile watu watakuwa wakigandamizwa kunyimwa haki zao wakigoja salamu za heri. Devolution iko katika katiba yetu. Sioni kwa nini inagojea salamu za heri ili iweze kutekelezwa. Kuna mambo ya uteuzi katika nyadhifa za serikali inafanywa kisiasa. Depoliticization of appointments is entrenched into our constitution. You should be fair. You should portray justice in all your appointments. Hayo mambo ni mambo ambayo tunaweza kuyafanya hata kabla ya salamu za heri. Kwa hivyo tusiwe tukigojea wakati wowote salamu ziwe za heri ili mambo yaliyo katika katiba yetu yaweze kufuatwa. Kwanza kabisa nimefurahia sana salamu ambazo zimeweza kufanywa wakati ya baba na William Ruto, kwa sababu zimeonyesha njia. Wakenya wanapozungumza suluhisho hupatikana. Suluhisho haiwezi ikapatikana wakati mmoja anaongea akitazamia mwingine, akimwelekeza mwingine mgongo. Yale ambayo ningependa yaangaziwe wakati wanapojongea katika meza ya mazungumzo ni kwamba wale ambao wanajulikana kama hardliners, ambao misimamo yao ni mikali mno, wasiweze kukaribia ile meza ya mazungumzo, ili tuweze kupata suluhisho sio la sasa hivi peke yake, bali suluhisho ambalo ni la kudumu. Na tunavyomuelewa baba ni mtu wa suluhu. Tunakumbuka wakiwa na mzee Moi, Rais Moi, waliweza kuketi chini wakaunda ile maja. Wakiwa na mzee Kibaki waliweza kuunda coalition government. Wakiwa na Uhuru waliweza kufanya ile handshake, salamu za heri. Hii sasa twaiona na twaisikia inaitwa bipartisan approach, na tunaiunga mkono kutoka chini hadi walipo katika upeo.
My name is Engineer Ngatia, leader of this Nakuru County and a coordinator of Azimio. First of all, I want to say I am one happy man that finally we have a dialogue set, and this country is going to sort its own problem with its own people. Because we've had this perception that we can never do it, but only when assisted by foreigners. First of all, I want to commend President William Ruto, and I want to commend Right Honorable Raila Amolo Odinga for finally realizing that it is upon us and not the outsiders who will come and sort our problem. Number two, I am more elated today simply because the dialogue opens a platform that discusses Kenya. We are discussing Kenya in three fronts. Number one, the IEBC. I am happy that we shall have something that will give the way forward on the issue of IEBC server. We need that forensic audit, not necessarily to benefit any of the two parties, but we want the forensic audit to ensure that Kenyans have the confidence that using the same system come 2027, we shall get the rightful president taking over this mantle. Secondly, we do not want a scenario where a 50% of this country believe they are being led by a president who was not legitimately elected. So, Forensic audits will for sure guarantee Kenyans that the president who is ruling Kenya today is either number one, a legitimate president, number two, maybe. I say maybe because we don't know, not the legitimate president. And that in itself will have opened another door for Kenya to get a legitimate president and peace that we all want to see. Thirdly, I would want to comment on an issue that as they go to sit, we shall not assume that this is only a political settlement. Time has come for us to realize that it is never about two people in this country. We are talking about Mama Mboga. We used that terminology during campaign, but we seem to have forgotten Mama Mboga and conductors currently when we're discussing this government or this particular dialogue. I want to state categorically, Kenyans must be involved in this dialogue. If Kenyans are absent, this will be a political settlement, and come 2027, Kenyans will find themselves again in the streets. Thank you very much.
Naitwa Assunta Wambui Muiruri. Napenda kumpongeza kinara wetu Raila Amolo Odinga kwa sababu ya kuwa mjasiri kwa kusimama na msimamo wake wa kutetea wananchi wa taifa la Kenya. Ningependa kukuambia baba, tuna furaha sana, tunajivuna sana kwa sababu umesimama hadi maongeo yameweza kufika mahali ya kwamba Ruto mwenyewe ameitana, amekubali, atashuka chini na ili mkaweze kuketi. Sitasahau pia kuwapongeza wale wote leaders mumekuwa katika hii vita na wao. Tumeona mumekuwa na Martha, mumekuwa na Kioni, mumekuwa na Eugene, mumekuwa na Kalonzo, mumekuwa na Wajackoyah na wale wengine. Kwa hivyo tunawapongeza sisi tukiwa hapa Nakuru County, na tunasema vile baba unaenda kuketi chini, sisi tungali tuna energy ya kutosha, sisi tungali tunasimama na wewe. Iwapo ukifika pale na ukute vile ulikuwa ama vile Kenya tunapigania haitaweza kushughulikiwa, rudi kwetu, umewapatia one week, sisi tunakungoja. Ile utasema tutafanya. Unapoketi na kusihi baba, usisahau watoto wetu wengi wako nyumbani kwa sababu ya karo. Mnapoketi kumbuka hiyo mstari mbele. Ya pili, baba usisahau, mnapoketi university students wetu hawapewi help, wengine ni kumaanisha masomo yao yatakwisha. Na ukiendelea baba, usisahau hii, kulindwa kwa mali ya Wakenya ni ya muhimu sana. Na sisi wamama tunasema wamama walindwe, wamama wote katika taifa la Kenya walindwe. Na la mwisho baba, si kweli ati ya kwamba watu ya media wameegemea upande mmoja. Tumewaona hata tangia pale mbeleni, hata katika wakati wa campaigns, hawa watu wamejitolea, hawa vijana wetu na wasichana wetu wamejitolea, lakini imekera mioyo yetu sana wakati tunajua kwa sasa hivi wengine wako katika mahospitali. Mwito wangu kama mama nasema hivi, wale ambao wameangamia katika hii janga na ni wetu wa media, walipiwe gharama ya hospitali na pia wawe compensated, because it is not true ya kwamba wameegemea upande mmoja ama ule mwingine, na ili hali wanashughulika kufikishia Wakenya kile kinaendelea katika taifa letu. Baba, asanti sana, shikilia hapo na usibaduke. After one week tuambie vile unataka tufanye. Thank you.